Nasoro, kwema?
Sema tunamtakia Mwenyezi Mungu kututakia baraka tele kufika mpaka muda huu. Namwambia ndugu yangu Jafeti kama anaumwa, Chama dispensary ipo kwa ajili ya watu kama hawa.
Chama?
Dispensary ipo kwa ajili ya watu kama hawa. Ina madokta mbalimbali, wazungu, Wahindi na Waswahili.
Bwana, mimi nataka tuzungumzie michezo na leo nimefika hapa kwa ajili ya kuziangazia taarifa za kimichezo. Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya Stand United hii leo. Patashika kivumbi hapo jana tumemshuhudia mnyama dhidi ya Mbeya City bao 3-1. Leo kwa upande wa Young Africans, surprise ya namna gani tutarajia?
Kwanza leo nategemea tunaenda kuona surprise ya yao yao. Hili nalitegemea, labda mwalimu tu asimpange, ila leo watu wa Yanga wengi tunaenda kuona surprise ya yao yao, kwa sababu yao yao karudi na hatujamuona muda mrefu, mazoezi anafanya. Naona mwamuzi, naona kama kocha kama atapendelea aweke tumuone yao yao kwasi, kwa sababu muda mrefu hakuwa uwanjani, atoa kwasi yao jeshi Konde Boy, yeah.
Atola kwa siasa. Yes, on the ball. Bwana, mbali na Atola kwa yao, pengine labda kitu gani hasa ambacho mashabiki wa Young Africans leo hii wakitegemea? Maana tumeona hata hamasa imekuwa ni ndogo kweli kweli kuelekea katika mchezo wa leo.
Kwa timu ya Yanga ilivyo, ifanywe hamasa isifanywe hamasa, hakuna shabiki wa Yanga au mwanachama wa Yanga asiyejua quality ya Yanga Afrika. Sawa. Kwa hiyo maana yake hata kama hujafanyiwa hamasa, inabidi uende uwanja wa KMC ukaangalia quality ya timu yako. Si ipo daraja ya kwanza, sisi tunapanga full nondo. Sawa. Maana sisi hatuna mtu, hatuna kumchekia mtu yoyote. Sisi tunahitaji vikombe vyote. Kwa hiyo hakuna mtu tunaenda kumdharau. Hakuna mtu tunaenda kumdharau.
Hata huyu
Hakuna huyu hata huyu huyu sasa akitoa sare na wewe kwenye tuta inaitwa apatae. Tuta inaitwa apatae. Yaani yoyote anaweza kupata. Bora umalize dakika 90. Uondoke zako.
Jana mnaona mpinzani wenu pale pale mnakoenda leo.
Sisi tumewaona na kila siku nalizungumza hilo swala, watu wanaona Simba kama utawaweza kipindi cha kwanza ushawafunga. Sababu Simba ikifika kipindi cha pili wanakata upepo. Kama umeona jana, umeona wameshinda goli 3 kipindi cha kwanza, cha pili ulimi umekuwa juu. Watoto wenyewe tu hawajawa makini. Kama watoto wangekuwa makini sasa tunaongea mengine. Watoto hawajawa makini. Kama watoto wangekuwa makini sasa tunaenda kuongea mengine.
Bwana, leo wamesafiri wameelekea moja kwa moja visiwani Zanzibar kucheza mchezo wao baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa, wanakwenda kucheza dhidi ya Stellenbosch kutokea pale Afrika Kusini. Unamuona mnyama akifika hatua ya fainali ambayo nyinyi Young Africans mshawahi kufanya hivyo. Mnyama naye anahitaji kwenda kuuthibitishia umma ya kwamba Watanzania Simba ndo tunakwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Wao wanavyoona mimi si wakatalii. Kama wanaona wanaenda kuchukua ubingwa sawa. Ila nakwambia katika hatua hii nawaambia madokta wangu wa dispensary Chama wakae, tunaenda kupokea wagonjwa wengi. Wakae vizuri dispensary Chama, tutaenda kupokea wagonjwa wengi.
Na wakati ya tamaa sana.
Sio kwa kati ya tamaa, kwa sababu wameingia nusu finali tu inakuwa kama vile wamecheza finali. Sawa. Sasa kama yakitokea mambo ndivyo sivyo, hospitali zitajaa. Hospitali zitajaa.
Mambo gani hayo ndio sio Nasoro?
Wale watu wengi wanachukulia wepesi.
Wale wasakuwa
Wale wa South Africa. Watu wengi wanachukulia wepesi. Na watu wengi washajigia matumaini wanakwenda baada ya kucheza na wale. Ila dakika 90 za amani ndio zitaenda kuonesha wanaenda waendi. Dakika 90 za amani, uwanja wa amani ndio zitaenda kuonesha anakwenda waendi.
Ili aende anahitaji mtaji wa goli ngapi?
Kwa wale umewafunga ndogo lazima uwe na goli 3. Mimi nimeangalia mechi zao zote. Nimeangalia mechi ya kwanza na Zamalek, nimeangalia mechi ya pili. Kwa wale kwanza naomba mabeki wao walale na mabarafu mapema. Mabeki walale na mabarafu mapema.
Mabeki walale na mabarafu.
Na mabarafu mapema.
Kwa nini hapo tena? Tuweke sawa.
Bila hivyo tutawapeleka watu Chama dispensary. Bila hivyo tutawapeleka watu Chama dispensary.
Kivipi watu walale na mabarafu?
Wale sio wanatia, wale sio wanaleta moto. Wale wanatoa pumzi za moto.
Almasri alishinda kuitoa hiyo kwa mnyama.
Sio Almasri, Zamalek ndo bingwa mtetezi. Deka, Zamalek bingwa mtetezi. Zamalek kapigwa chuma moja anazuia nyumbani kwake. Alafu pili, kuna kitu kimoja nawaambia wa mashabiki. Kuna kitu tutakiona kama wale wataongoza goli. Kuna mchezo mmoja unaitwa Shibobu.
Mchezo gani?
Kama watu waliangalia mechi ya Zamalek na wale waliuona kuna mchezo unaitwa Shibobu. Wale wanao.
Unakuwaje huu mchezo wa Shibobu?
Tuombe Mungu watangulie goli hapo utaona Shibobu inapigwaje.
Kama Mbeya City.
Mbeya City.
Yaani wakitangulia kama Mbeya City.
Mbeya City hawezi kutangulia hata dakika moja kuongoza goli, hawezi.
Eh?
Mbeya City hawezi kuongoza goli hata dakika moja.
Siatangulia kama alivyotangulia Mbeya City kupata goli kwa Simba, alafu tuwaone huyo au Stellenbosch watakachokifanya.
Kwa nani? Kwa mabeki wale, kwa wale niliowatizama.
Wakina Chamuka
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
anasema nakusikia na
Sio shida kwa mimi sizungumzi, mimi nazungumza kwa mimi ninavyoona mimi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
unawaambia nini mashabiki wa Simba katika hiki kiama?
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba hakuna mchezaji mzuri kama Feisal.
Eh?
Nawaambia mashabiki wa Simba, nawaambia ndugu yangu, muda mrefu walikuwa wanataja Feisal, Feisal, Feisal kweli mchezaji mzuri.
Eh. Bwana shabiki wa Simba, Feisal ni mchezaji mzuri kwa upande wenu, mnasemaje? Nasoro anasema Feisal ni mchezaji mzuri.
Kwa upande wetu sisi, yeye ndo anasema,
Nyinyi mnasemaje? Yeye Yanga anasema Feisal ni mchezaji mzuri kwa upande
kwa yeye ndo anasema. Lakini mchezaji, kwani Fei ni mchezaji mbaya?
eh?
Fei sio mchezaji mbaya.
Eh?
Fei sio mchezaji mbaya. Kwani kuna mtu anaweza kumkataa Fei?
Nyinyi mnamtangaza
Kwa kiungo wa ndani, hapana, sijasema kwa mimi namtaka. Mimi nimesema kwa kiungo wa ndani, Fei ni mchezaji mzuri.
kwa kiungo wa ndani?
Fei ni mchezaji mzuri, huwezi kumkataa.
Nyinyi wana Simba mnamtamani kuwa na Fei?
Mimi sijasema namtamani.
Nyinyi wana Simba
Mimi nimesema Fei kwa mchezaji wa ndani mchezaji mzuri, kwa mchezaji wa ndani.
mnatamani kuwa naye au hamtamani kuwa naye?
Viongozi wetu ndo wanajua hayo, mimi siwezi kuliongelea.
Bwana, leo hamtaki Feisal.
Nisikilize msimu mwenyewe. Ujue kuna kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kama uwe umemwona mwanamke mzuri unamtaka alafu hela huna. Hicho kitu kibaya sana kwa maisha.
Mwanamke mzuri unamtaka?
Alafu hela huna utaishia kuita shemeji.
Hebu tuweke sawa kivipi?
Sawa. Walipiga kelele nyingi Fei Fei Fei, tulianza kuambiwa dirisha dogo.
Bado yuko kama
Bado ipo jamani. Tunakuona dirisha dogo tusubiri.
anarudi nyumbani kwa mwanamke.
Sijakwambia anarudi nyumbani. Fei kashaondoka Yanga Afrika.
Eh?
Ya Fei kashaondoka Yanga Afrika. Sawa. Na wao walisema wanamhitaji Fei. Sawa. Tusubiri dirisha dogo tutaongea.
Mbona kama amewapa jasho. Sasa hizi wamegeuka wanasema wanataka Morris.
Morris, Fei haihitajiki tena.
Umeona zile video zile zilizokuwa zinasambaa mchezaji anafanya mazoezi?
Tulionyeshwa video nyingi za Fei hapa kavaa jezi, kavaa jezi. Wakati utaongea shehe wangu usipate shida. Ila mimi nimekuambia kitu kimoja. Kama una pesa, mwanamke mzuri utaendelea kumuita shemeji.